Hii Kenya, mi nawaomba jameni, mkubali tujiamini, mkubali tujiamini sisi kama Wakenya ya kwamba inawezekana. Mkubali tuwe wazalendo na tupende nchi yetu. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu nasikia watu wengine wanaongea hapo, hata mwingine sijui ati anatafuta kuwa rais, ati anasema ati Kenya is a failed state. Sasa wewe unasema unataka kuwa kiongozi ya Kenya, hiyo ambaye unasema ni failed state, ni Kenya is failed state ama kichwa yako ndio failed? Sijui kama tunaelewana, eh? Si huyo mtu kichwa yake ndio iko failed ndani. Sikia bwana, tafadhali my friends, nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Kila kiongozi, mimi nimewaeleza, kila kiongozi, na waheshimu viongozi wote, lakini kila kiongozi akuja awaeleze hawa wa Kenya. Si nyinyi ni watu mko na akili, mnaweza kujiamulia. Kila kiongozi akuja awaeleze wa Kenya, huyu William Ruto amejenga Bomas, mimi nitakuja jenga ghorofa fulani. Huyu amejenga affordable housing, mimi nitakuja kufanya bora kuliko hivi. Mimi, huyu jamaa amejenga barabara kiasi fulani, mimi nitakuja kubadilisha. Mimi, lakini usiseme tu Kasongo one term, Ruto must go. Sasa hiyo ni nini? Sio ni ufala ama ni nini? Kwani eh? Na sasa mimi nauliza nyinyi, hata nyinyi mkipima, si nyinyi ni watu wa kuishi Kenya hii? Si umeshawahi kupiga kura? Nyinyi mkipima, hawa watu wanapiga kelele hawa, mupime hawa watu wako chini bwana. Sasa mtu hana mpango, hana sera, hana ajenda, hana maono, ati huyo ndio tutashindana na yeye, eh? Ati ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono, hata akili.